Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Shilole, Shishi Baby mwenyewe. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Shilole anaenda kuvishwa pete tarehe 20 ya mwezi huu wa 12, ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. Basi Shilole ameamua tena kwa mara nyingine kuuaga ubachela, yale maisha ya usingo anayaacha, sijui ya kurukaruka, rasmi anaenda kurasmishwa kama mchumba wa mtu. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao na watu wengi wakawa wanajiuliza ni nani mwanaume ambaye amejitosa tena kwa mara nyingine kwenda kumvisha pete Shilole na ataenda kuwa mume wake. Na tunaambiwa kwamba baada ya kuvishwa pete mwakani hapo mwanzoni tutarajie ndoa ya Shilole na mwanaume huyo ambaye ataweza kumvisha pete. Stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza lake, lakini hoja kubwa inakuja kwamba Shishi juzi tu ametoka katika mitihani ya mahusiano na aliyekuwa mume wake Mr. Uchebe, alafu sasa hivi tena anaenda kuvishwa pete ya uchumba na hatimaye tunapata ndoa. Ni kwamba amejipa muda wa kujitafakari kwamba ni wapi alikuwa anakosea, au labda mwanaume ndiye alikuwa amemkosea, yeye ndiye alikuwa mkosefu, akaona kwamba ni muda sahihi wa kuweza kuingia kwenye ndoa. Ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana, lakini nadhani Shishi si mtoto mdogo, si ndio? Ni mtu mzima mpaka kufikia kama ni kweli maamuzi hayo ya kwenda kuvishwa pete yanatokea na ndoa, basi nahisi atakuwa ameshajitathmini na ameona ni wakati sahihi. Unajua kuna watu hawapendi ile kuruka, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Anataka raha akiwa na mpenzi ni wake wake kweli, ile kumpigania, kumpambania, anajua fulani ni wangu, lakini ya mambo ya leo huyu kesho huyu, watu wengine hawajazoea. Sasa taarifa hii tulipewa na ndugu yetu wa karibu, katibu wa Umbea. Yeye aliweza kuposti kupitia Instagram page yake na kusema kwamba haya sasa kumekucha, dada yenu kuvalishwa pete ya uchumba tarehe 20 kwenye birthday yake. Huu mdomo ndio unaofanyaga na kosa mialiko. E bwana bwana paparazi kaamua kujitosa kimasomaso, anabeba goma mazima. Sijui chawa atakuwa na hali gani jamani na penzi lake la kiki. Sasa hapa katibu ametufafanulia ni nani ambaye anaenda kumvisha pete Shilole sasa, na anahoji kwamba Uchebe atakuwa na hali gani baada ya Shishi kuvishwa pete. Kwa mujibu wake anasema kwamba dada yetu atavishwa pete tarehe 20 ambapo itakuwa ni siku ya birthday yake. Na mimi nilivyohakikisha ni kweli, kasema nisije nika na nani, kumbe kweli Shishi amezaliwa tarehe 20. Nilivyoenda Wikipedia wakaniambia ni kweli alizaliwa Disemba 20 mwaka 1987, ambapo hiyo tarehe 20 atakuwa akitimiza miaka 33. Umeona? Kwa hiyo ndo siku ambayo atavishwa pete ya uchumba. Na mtu ambaye kwa mujibu wa katibu alivyotudokezea anasema ni yule paparazi mpiga picha ambaye amekuwa akionekana na Shishi sehemu nyingi sana, ambaye anafahamika kwa jina la Romy 3D. Huyu kaka ni photographer, wengi tunamfahamu. Tulianza kumuona na ukaribu na Shishi baada tu ya Shishi muda mfupi kuachana na Uchebe, wakawa wanaonekana wanapiga picha za kimahaba kwenye miti sijui nini, ndio mwisho wa siku mambo yakawa mazito hivyo, tukaanza kusikia wana date. Shilole akiulizwa anasema ni official photographer wake. Yule kaka akiulizwa anasema yeye ni official photographer wa Shishi, Shishi ni bosi wake. Lakini kukiri kwamba wapo katika mahusiano imekuwa mtihani. Na yule kaka alikuwa ni mume wa mtu siku za nyuma. Mwaka jana walifunga ndoa, ndoa yao na mwaka mmoja tu, yeye na mke wake ambaye anaitwa Na, walikuja kuonekana wameachana baada ya yule kaka kuonekana akiwa karibu na Shilole, hata wamefikia hatua kuachana wakiwa na mtoto mmoja. Mambo yamekuwa mengi sana, lakini sasa watu wanajiuliza kwa nini Shishi tena anaamua kwenda kujitosa kwa kijana mdogo kama Romy, ametoka kukaa na Uchebe, kijana aliyekuwa kimzidi umri. Mambo yamekuwa mengi. Unajua toka Shilole amekuwa na mahusiano na watu ambao wanaonekana onekana katika mitandao, wengi wao wamekuwa ni watu ambao wanawazidi umri. Nakumbuka kipindi cha Nuhu Mziwanda, kama unakumbuka, alikuwa ni mtu ambaye anamzidi umri. Hamadai ni mtu ambaye anamzidi umri. Uchebe mwenyewe aliyekuwa mume wake kabisa wa ndoa anamzidi umri. Haya, ukija kwa upande wa huyu Romy ambaye ndo inasemekana anaenda kumvisha pete, anamzidi umri pia. Watu wanajiuliza Shishi anawafundisha nini watoto wake? Na ana mabinti wakubwa tu, kama umeona juzi kati aliwaposti kwenye Instagram page yake, warembo kweli kweli, mabinti wamekuwa wale, lakini mama ndo anaingilia huku anatokea huku, kila kukicha kwa mama linakuwa jipya. Watu wanajiuliza anawafunza nini mabinti zake. Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma, mapenzi hayachagui, una date na mtu mzima, una date na kijana mdogo. Sema kitu tu ambacho watu wengi wamekuwa wakimshauri Shishi ni kutokana na mitihani au mambo ambayo ameyapitia katika mahusiano yake. Ukizingatia alivyokuwa na Nuhu Mziwanda, kulikuwa kuna mengi ambayo yalikuwa yakitokea katika mitandao, mara wamepigana, Shishi amempiga Nuhu, mara Nuhu amemsaliti Shishi, ameenda sijui kwa nani, akija huku anapewa kipondo, mara hivi, stories zikawa nyingi sana. Ukija kwa Uchebe ndo hivyo, amekaa kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, lakini Uchebe ikasemekana alikuwa akimpiga Shilole, ingawa Mimi hapo waga sinaga ukweli wa moja kwa moja, kwa sababu Shishi pia alisema Uchebe alikuwa akimpiga. Uchebe akiulizwa anasema alimpiga mara moja tu. Umeona? Kwa hiyo mambo mengi sana yalitokea katika ndoa yake na Uchebe. Na Shishi na Uchebe walikuwa kama kidogo ndoa yao imeenda sana toka 2017 mpaka mwaka huu 2020 ndio imekuja kuvunjika, takriban ni miaka 3. Umeona? Na ni watu fulani ambao watu walikuwa wanajua ni hawa watazikana, kwa sababu walikuwa wanaonekana wanapendana sana. Kumbe katika ndoa mle ndani kulikuwa kuna mambo mengi. Lakini sasa after huyo ndo tumemuona huyu mpiga picha anaitwa Romeo. Baada ya mpiga picha kuzoea nyumba vizuri, ndo tunasikia kwamba anataka kumvisha pete. Du! Sisi tunasubiri kwa hamu hiyo siku ya tarehe 20 tuweze kuona mambo yatakuwaje. Ni takriban siku 3 tu zimesalia ili kuweza kufika hiyo siku ya tarehe 20. Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu tuweze kumuona dada akivishwa pete, na mambo unaambiwa yatakuwa mengi hatari, kwa sababu baada ya kuvishwa pete kwa muda huo, ndani ya muda mfupi kwenye Januari mwishoni au Februari mwanzoni, tumeambiwa rasmi Shishi ataweza kufunga ndoa. Kwa hiyo watu wanaisubiri kwa hamu kuona tena huyu Shilole huyu. Maana mambo kama ni mengi kweli kweli, kwa sababu baadhi ya watu ambao wamekaa katika mahusiano walisema kwamba takriban mtu ataujipe miezi 6 ya kuweza kuvumilia kidogo, uweze kusahau sahau majeraha ambayo umekuwa nayo katika moyo wako kidogo, ndio unaweza kuanza mahusiano mengine. Na hapo ni kidogo, sio kwamba eti ndio yani ile sana, yani mtu ndio unakuwa sana umeshasahau. Hapana, kwa sababu Shishi na Uchebe mahusiano yao yalivunjika mwezi wa 8 kama unakumbuka. Sasa kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 mtu anavishwa pete, lakini mbali na kuvishwa pete, hapo hapo tu kwenye mwezi wa 9 ikaonekana na mahusiano. Kwa hiyo kitu ambacho watu wamekuwa wakijadili, wanasema hii pia ni sababu ya mapenzi ya mastaa kuwahi kuvunjika au yani kutokuwa yenye afya nzuri na yanakuwa hayadumu kabisa, kwa sababu leo utasikia hili, kesho utasikia hili. Sababu gani? Wanakuwa wanakurupuka. Mtu kama Shishi ambaye watu wanasema ametoka juzi katika mitihani ya ndoa, alitakiwa kidogo basi hata aimalize 2020 akiwa mwenyewe anatafakari Uchebe hivi na hivi vile hivi, unajua eh? Lakini pia mtoa habari alituambia kwamba Uchebe atajisikiaje na penzi lake la kiki kwa mujibu wa katibu. Unajua Uchebe na yule mwanamke wake watu wanasemaga ni kiki, na mpaka leo hata uoni baada ya kushtukiwa kwamba ni kiki, siku hizi uoni zile drama zao, sijui wamepostiana, wamebebana, sijui wako jimu, sijui wanafanya nini. Siku hizi hatuoni. Siku hizi Uchebe amekuwa anaongozana na matajiri tu kama kina Fred Vunjabei, ndio yuko nao bize. Watu wanasema Uchebe kwa huko huko utakuja kupata limama lingine litajiri na wewe litakuweka ndani. Ila watu wana maneno sana, yuko ndani mwanaume jamani. Wabongo shikamoni kiukweli. Kwenye chumvi tu. Tu jambo kiukweli. So jambo kubwa ambalo nitaka tulijadili ni hiyo issue ya Shilole, ambapo nimekufahamisha anaenda kuvishwa pete siku ya birthday yake tarehe 20 ya mwezi huu wa 12, ambapo atakuwa akitimiza miaka 33. Kwa hiyo una comment vipi katika hilo jambo la Shilole kuvishwa pete, ukizingatia ni muda mfupi toka ametoka kwenye mitihani yake ya ndoa na aliyekuwa mume wake Uchebe? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.